Katika kaunti ya Busia waliweza kuandamana hadi makao makuu ya kaunti ya Busia kwenye ofisi za gavana wa kaunti hiyo ambaye ni Paul Otuoma, kuweza kufika pia katika ofisi za bodi ya waajiri wa wafanyikazi wa umma mbali na vituo mbalimbali mjini Busia, wakilalamikia hali ya serikali ya gavana Paul Otuoma kudinda kutekeleza ahadi yake ya kuweza kuongeza madaktari pamoja na kuweza kuwalipa malimbikizi yao ya mishahara. Mwandishi wetu wa kaunti ya Busia Robert Malala anasimulizi ya taarifa hiyo.
Promotion vile inavyohitajika. Gavana Gibson Topista Onyuria wakachukua 238 million kutoka kwa assembly ili walipe 63 million yenye sisi tunadai. Tujui panye hiyo 238 million ilienda, kwa sababu hata 63 million hazikulipwa. Juzi tumeitisha mgomo huu, tunaambiwa tutulie. Tutatulia aje na watoto wakishindwa kwenda shuleni?
Aidha, wamedai kuwa serikali ya kaunti ya Busia haina haja yoyote ya kutatua masaibu ambayo yanakumba sekta afya jinsi ilivyoahidi wakati wa kampeni iliyopita, na badala yake wenyeji wanazidi kuangamia.
Wananchi, tunataka wananchi waelewe ya kwamba si kupenda kwetu kukua kwa mgomo, ni kupenda kwa gavana. Tangu tuanze mgomo hakuna MCA yeyote ambaye ametamka popote ya kwamba huu mgomo utatuliwe. Manake gavana angekuwa na nia, wakati alitafuta kura alinyenyekea, lakini saa hii gavana amekuwa na kiburi.
Currently, the mothers are delivering at home. We are likely to have an outbreak of communicable diseases like measles just because this governor looks very ignorant. You cannot understand whether they understand what we call a health system management and development. There are three pillars, and one of the pillars, it talks about finance. You cannot run a government without proper finance, and you must have proper priorities. The other thing is talks about workforce. Workforce is about human resource. These are the professionals. If you are not having the human resource, what are you going to deliver?
Wamesema kwa kamwe hawatalegeza msimamo wao hadi pale ambapo matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
Mara hii hatutapangwa. Kama ni kujadiliana tulimaliza. Alisema atatekeleza masuala ya promotion, hajatekeleza. Alisema atapeana salary arrears, hajatekeleza. Tunangoja yeye kwa ile launch yake ile private ile.
Hata hivyo, katibu wa serikali ya kaunti ya Busia wakili Oscar Juma amesema kwa tayari serikali ya kaunti imeshughulikia swala hilo na marupurupu anayelalamikia atalipwa kuanzia mwezi huu wa Aprili.
That issue is being addressed and it should be carried on their April payslip. So in short, what we are saying is that the two grievances that are being raised by the nurses are being addressed by the county, and we therefore just call for their patience. They should be able to know that within government there are processes that must be followed.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka.